Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amefichua kuwa serikali ya Marekani na mataifa kadhaa ya Mashariki ya Kati yameomba Ukraine kushiriki utaalamu wake wa kivita katika kuzuia droni aina ya Shahed zinazotengenezwa na Iran. Akizungumza kupitia mfululizo wa jumbe katika mtandao wa X leo Machi 5, 2026, Zelensky amesema uzoefu wa Ukraine katika medani ya vita dhidi ya Urusi sasa unahitajika kwa haraka Mashariki ya Kati kufuatia mfululizo wa mashambulizi ya droni hizo dhidi ya raia. Zelensky amebainisha kuwa uwezo wa Iran kuendelea kuipa Urusi silaha umepungua kwa sasa kutokana na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati dhidi ya Israel na Marekani. Hata hivyo, ametoa onyo kuwa Urusi tayari ilishapata leseni kutoka kwa Iran na sasa inazalisha makombora na droni hizo ndani ya ardhi ya Urusi. Namnukuu, "Tumepata ishara kutoka kwa washirika wa Mashariki ya Kati. Kumekuwa na mashambulizi ya Shahedi za Iran dhidi ya raia katika nchi hizo. Wanatafuta utaalamu wetu. Tuko tayari. Wawakilishi wao wakija, tutawapa utaalamu huo, hasa kwa kuwa kuna ombi pia kutoka kwa Ulaya na kutoka Marekani. Maombi yametufikia ili tushiriki uzoefu wetu na washirika wa Mashariki ya Kati," ameeleza Zelensky. Zelensky amekiri kuwa kutumia makombora ya gharama kubwa ya Patriot PAC-2 na PAC-3 kuzuia droni za bei rahisi za Shahed ni mzigo mkubwa wa kifedha na hauna tija ya kijeshi kwa muda mrefu. Ukraine ina uhaba wa makombora ya Patriot wakati mataifa Mashariki ya Kati yana akiba kubwa ya makombora hayo, lakini anakosa droni ya kuzuia droni hizo ambazo Ukraine inazitengeneza kwa wingi. Zelensky ameeleza wasiwasi wake kuwa ikiwa vita vya Mashariki ya Kati vitachukua muda mrefu, Marekani inaweza kupunguza kasi ya kupeleka mifumo ya ulinzi wa anga nchini Ukraine ili kulinda maslahi yake na washirika wake wa karibu Israel. Rais huyo amegusia kupanda kwa bei ya mafuta duniani akisema kuwa mbali na vita vya Urusi nchini Ukraine, kufungwa kwa njia za kibiashara kutokana na mapigano ya Mashariki ya Kati sasa ni changamoto ya kimataifa inayohitaji ushirikiano wa mataifa yote kuitatua. Nikiripoti Rubaa za Kimataifa, mimi ni Theophane Ngitu.